Huduma za afya nchini zinaendelea kutatizika, mtazamaji, huku Wakenya wengi wakilazimika kutafuta huduma za afya katika hospitali mbadala baada ya wahudumu wa afya wa UHC kuendelea na mgomo wao. Zaidi madaktari katika kaunti tatu wamegoma kufuatia ukosefu wa malipo na mazingira mabaya ya kazi. Hivi leo Waziri wa Afya Aden Duale pia amesutwa na wahudumu wa UHC kwa kuwatelekeza. Helena Aura ana mengi zaidi.
Walijigaraza ardhini, pengine kuashiria uchungu walionao na serikali kwa kuwatelekeza. Baada ya drama zao kukosa kuivutia serikali, waliamua kutembea hadi bungeni kuwasilisha kilio chao. Wahudumu wa afya chini ya UHC wanamtaka waziri wa afya Aden Duale kuwajibika. Wakiwa na mabango yao, walisema hawatarejea kazini hadi serikali kuu iwape malimbikizi yao.
Hatuwezi ongea kuhusu universal health coverage bila kukuwa na wahudumu wa kutosha.
Katika maandamano yao walimkumbusha Duale kisa cha miaka michache iliyopita.
Moja unasema pesa mashinani, kono ngine hutaki tukuulize maswali. Hii pesa si ya mama yako bwana.
Kisha ikawa ni zamu yake Duale.
Tuliona MP wakipewa bilioni zaidi ya 4 na hawakuitisha. Tuliona walimu wakiongezewa pesa bila kuitisha. Sasa tunapewa hadithi za ununuzi. Hatutachoka. Hatutachoka na CS wa health Duale. CS Duale. Hii pesa si ya mama yako bwana.
Semi hizi za leo zinaonekana kumpiga vijembe Duale kama vile alivyomsuta aliyekuwa gavana wa Bomet Isaac Ruto mwaka 2014 kufuatia utumizi wa fedha za umma katika kaunti. Haya yanajiri huku madaktari katika kaunti tatu, Kakamega, Kiambu na Marsabit, wakiendelea na mgomo wao. Madaktari katika kaunti wanazitaka serikali za kaunti kuwajibika na kuheshimu makubaliano ya mkataba waliotia sahihi mwaka 2024. Helen Aura, NTV.